Yes, bana, bado tupo mitaani kuweza kuangalia harakati za hapa na pale kuhakikisha kwamba industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania tunapata comment mbalimbali za mashabiki. Sasa tuko pande fulani hivi za Machimbo eh?
Machimbo.
Machimbo. Hivi kwa nini iliitwa Machimbo?
Huku mwanzo kupola chimba mchanga.
Ah, kumbe jina la maana yake kabisa.
Na hapa palikuwa getini. Ukifika hapo unatoa ushuru ndio unapita unaondoka.
Okay, sawa. Kwa hiyo maduka yote yakuwepo haya.
Hapa yote yakuwepo.
Noma sana. Sawa, unafahamika kwa majina gani?
Mimi naitwa kwa Mbwana Salim.
Nani?
Mbwana Salim.
Bwana Salim. Pacha Mbosso.
Ukija Kitawa nitapenda kuniita Babylon.
Okay. Sawa kabisa. Cheni naiona inaning'inia hapo. Inaonyesha kuna msanii fulani ambaye unamkubali kinoma. Kwa upande wako ni msanii gani ambaye unamzingatia?
Kwa wasanii mimi napenda kazi. Kazi zao.
Kazi zao. Kama kazi za nani labda ambaye anaona kabisa kwamba kweli anapambana na msuli kweli kweli. Huyu jamaa mkorofi huyu.
Korofi sana huyo.
Huyu kuna joto huyo.
Anakumbuka 72 huyo.
Noma sana, eh?
Katika wasanii mkubali Mondi.
Mondi.
Kutokana na nini? Kazi zake, mpambanaji.
Ndio.
Hadi anaangalia mashabiki wanataka kitu gani.
Ndio.
Umeona?
Anaangalia mashabiki wanataka kitu gani?
Wanataka kitu gani?
Kwa mashabiki mnataka Koma Sava.
Kwa hiyo yeye anacheza na akili za mashabiki.
Eh? Wewe unataka Koma Sava?
Mavibe.
Kabisa.
Yeah. Sio wengine wazao vibe.
Kuondoa stress. Ulianza lini kumfuatilia Diamond Platnumz?
Sikumbuki ila muda kidogo.
Muda kidogo. Mbona kuna jamaa aliniambia kwamba ni shabiki wa Harmonize kindakindaki? Jamaa alinitonya hapa pembeni.
Kazi zake, mimi nimesema mimi mshabiki wa kazi.
Okay.
Kwa nyimbo zake nyingine zinanigonga fresh.
Okay. Wewe ni span ambaye unafungua popote.
Simuangalii mtu, mimi naangalia kazi.
Okay. Sawa, kipindi Harmonize yuko pale WCB, ulikuwa unamuona vipi na ulikuwa ukimwonea wapi kipindi yuko pale WCB katika mziki wake?
Ukija kwa AWCB kipindi kwa pale kama kwa kabanwa kidogo. Na tofauti sasa hivi ambaye yupo pekee yake anajitegemea.
Libanwa? Sema kwamba Harmonize alibanwa kipindi kwa WCB?
Ukiangalia nyimbo zake za mwanzo na sasa hivi zinalingana.
Kwamba ni mbaya ama ni kali?
Sasa hivi kali, yani sasa hivi anamfuata Mondi.
Unataka hebu tuweke sawa hapa kwamba sasa namfuata Mondi.
Achana na mashabiki naye. Yeah.
Kipindi kile anamfuata nani?
Kazi tuseme kazi. Tuseme kazi.
Tuseme kazi. Kwa unataka kuniambia kwamba Harmonize kipindi kwa WCB alikuwa anabanwa sana.
Sio kubanwa kama unavyofikiria wewe. Mimi nasema kwenye kazi.
Mondi alikuwa anaminya kwamba dogo asi.
Yaani ukiangalia kwenye nyimbo za mwanzo na za sasa hivi tofauti. Nyimbo za sasa hivi uko huru sana.
Okay.
Lakini za mwanzo sana ziko kidogo kama zimepoa. Ya sasa hivi achana na vibe.
Kwa unataka kuniambia kwamba kwa kipindi hichi Harmonize kwenye kuachia ngoma zake yuko huru kabisa.
Yeah.
Yuko huru kufanya chochote kile.
Yupo huru abanwi.
Eh?
Haimbani.
Au sawa. Au jamani nani mbona naona kama anakuchanganya hivi kutoka mwanzo?
Mzee kijana yule mzee wetu. Mzee kijana sio muona jinsi alivyo kuna cheka cheka wewe mzee kijana.
Okay.
Wewe babu njoo basi.
Sawa. Hebu tuambie sasa, umeweza kuzungumza kwamba Harmonize kipindi kwa WCB alikuwa kibanwa katika ngoma zake, lakini kwa sasa yuko huru kabisa kwenye upande wa mashairi, kwenye upande wa mpangilio wa ngoma zake. Kubanwa kivipi? Tuweke sahihi hapa tuweze kuelewa vizuri kiundani. Maana ukisema kubanwa mwingine anaanza kahisi kwamba labda Diamond alikuwa na minya kwamba akiona ngoma kali ya Harmonize anaiminya kwamba usoi achia hii.
Hiyo mimi sijui. Yaani nimesema nyimbo za mara ya kwanza ziko kidogo, ziko chini, hazina vibe.
Kipindi ya Harmonize kwa WCB alikuwa anaimba vibaya.
Ila sasa hivi naona yuko huru sana, anacheza na vibe la mashabiki.
Okay.
Ndio maana kwamba yuko vizuri, anapotea vipi?
Sio kwamba anapotea. Unasema mbona ile mistari ambayo Harmonize alikuwa akisikika kuweza kuwakamata vijana zaidi kama inapotea hivi.
Hamna.
Unaweza kuona bwana kaachia na album hapa ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, unaizungumziaje pia?
Iko fresh.
Poa, mbona kinyonge? Iko fresh.
Sababu nimeisikia ila sijakaa kuichunguza. Ila nimesikia hiyo nyimbo, nimesikia tu juu juu. Sijakaa kuifuatilia.
Kwa nini hujaifuatilia? Nayo ni shabiki kindakindaki. Hujataka kwa nini? Kuna nini hapa kati?
Mimi sina shabiki. Mimi napenda kazi ya mtu.
Hauna msanii, unapenda kazi ya mtu.
Mimi napenda kazi ya mtu. Ndio maana nakwambia nyimbo za mara kwanza kwake yeye kupokea kama zimepoa, sasa hivi zina vibe. Alafu mimi mtu wa vibe.
Sasa umesema kwamba nyimbo za saizi zina vibe, lakini nimekuuliza kuhusiana na album ya Harmonize hapo. Umesema tena umejibu kinyonge sana kwamba sijaziangalia kiivo. Shida ni nini?
Muda sasa hivi nimebana sana na kazi, wala sijaifuatilia.
Okay. Sawa.
Yeah.
Nimesikia hiyo nyimbo watu wasema, watu wengi yaani watu wanaiongelea, ila kukaa yule muda kuifuatilia ndo sijaupata.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kwa sasa Harmonize anafanya vitu kwa uhuru zaidi. Unahisi uhuru umezidi, umepitiliza?
Au unatafuta kitu. Wewe unatafuta kitu. Sasa ukachonganisha watu bwana. Mimi sipo huko.
Wewe haupo huko.
Sipo huko.
Wewe ni shabiki sawa.
Mimi ni shabiki wa kazi.
Unataka kufahamu yale yaliyojificha kwa upande wa shabiki.
Ndio maana nimekwambiaje?
Unajua mashabiki wanakuwa na
Subiri kwanza. Nimekwambia mimi ni shabiki wa kazi, sio wa mtu.
Sio wa mtu. Wewe ni shabiki wa kazi.
Mimi naangalia nyumba, mimi mtu wa vibe.
Unajua kuna watu ambao wanaongoza kwa kuwa na vitu ambavyo viko ndani kwa ndani afu vinakuwa vina fact sana. Sio kama kuchonganisha, kama una kitu fulani hivi unataka kuzungumza lakini design kama unakwepa kwepa hivi.
Johnson Yesu.
Katika asilimia 100 umepewa hapo kwamba Diamond Platnumz na Harmonize, yupi ambaye utampa asilimia zaidi ya mwenzake?
Mimi hapa nusu kwa nusu. Nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu.
Nimekupa tatu hapo, inakuwaje? Unagawanya vipi na Alikiba akiwemo hapo katika asilimia 100?
Kwa kusema kweli, kwa Alikiba kwa mimi sio sana. Sababu nyimbo zake kwa mimi kama zimepoa hazina vibe. Mimi mtu wa vibe.
Wewe ni mtu wa vibe. Okay? Wewe sio mtu wa kutaka ujumbe. Wewe ni mtu wa vibe.
Mimi mtu wa vibe.
Humu tu.
Mimi napenda vibe. Sema bado umesikiza nyimbo umepoa muda mrefu, mimi napenda vibe.
Okay. Sawa kabisa. Tuangalie na engo hii hapa kwa namna moja ama nyingine. Unajua kwa sasa wasanii wanakuja kasi sana. Nimependa jibu lako kwamba wewe si shabiki wa mtu bali ni shabiki wa kazi, si ndio? Industry ya muziki wa Bongo Flava inazidi kusonga kwa kasi kubwa sana. Ni wasanii gani wengine ambao unaona kabisa kwamba hawa ni wa kuwazingatia, alafu design kama mashabiki hawapatii masikio kwa kutosha?
Sijakuelewa swali lako, nataka nini?
Yaani wasanii ambao unahisi wanafanya vizuri lakini mashabiki hawatoi sikio zuri kwa upande wao.
Sababu inakuja vile nimekuambia kitu kimoja. Ukiangalia nyimbo nyingine nyingi, una nyimbo ni nzuri. Una nyimbo imefanyaje? Imepoa. Ila nyimbo ni nzuri kali fresh. Ila kutoka mtu kama mimi napenda vibe na kama nyimbo mimi sielewi. Sababu nataka nyimbo ifanyaje? Ya kunichangamsha muda wote vibe.
Unataka kuniambia wasanii wawili hao peke yao?
Wapo wengi.
Ndio nataka list ambao unaona kabisa kwamba wanafanya vizuri lakini mashabiki hawapatii sikio. Yaani hata mwenyewe pengine labda wafikiri kivile lakini wanafanya vizuri.
Nakutajia siku nyingine. Inatosha kwa leo.
Sawa, tumalize na hili hapa. Najua.
Sio mahakamani.
Yes, bana, bado tupo mitaani kuweza kuangalia harakati za hapa na pale kuhakikisha kwamba industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania tunapata comment mbalimbali za mashabiki. Sasa tuko pande fulani hivi za Machimbo.
Machimbo.
Machimbo. Hivi kwa nini